Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilali Sefu Riyami ndio kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Sadi Suleiman. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Kaya kadhaa za kosa makazi mjini Musoma mkoani Mara kufuatia mvua iliyoambatana na upepo mkali kuezua makazi yao na kuharibu miundombinu na taasisi za umma na binafsi. Waislamu wa kijiji cha Nyakinyo kata ya Mahenge wilayani Kibiti mkoani Pwani waomba kushikwa mkono ili kuchimbiwa kisima kukabiliana na adha ya maji msikitini. Katika habari za kimataifa, Israeli yaendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Kapu la Habari linaanzia mkoani Mara. Mvua iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha usiku wa kuamkia Jumatatu Machi 24 katika mji wa Musoma mkoani Mara imeizua na kubomoa nyumba, shule, vituo vya mafuta pamoja na nyumba za ibada na kuathiri miundombinu ya umeme, ambapo tathmini ya awali ikionyesha kaya zaidi ya 50 hazina makazi, huku thamani halisi ya mali zilizoharibiwa ikiwa bado haijafahamika. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Mahaasin TV imeshuhudia wananchi wa mitaa mbalimbali mjini Musoma wakifanya hili na lile kunusuru baadhi ya mali zao kutokana na madhara ya mvua hiyo. Mbali na athari, taarifa za awali zinaonyesha watu kadhaa wamejeruhiwa katika janga hilo.
Ikabidi asubuhi sasa nianze kuangalia ule upande wa mbele wa msikiti, na penyewe nikagundua pia zipo bati, lakini afadhali pale zile bati za pale zipo, lakini za uani huko bati zote zimechukuliwa. Mpaka huko ndani ofisini kote dokumenti zimeharibika. Kwa maana kwa jumla kwamba chumba eneo hili la vyumba viwili limeathirika. Kwa binadamu hakuna chochote kilichotokea kwa sababu wengi walikuwa wameshaondoka kwa kuacha ibada.
Kiukweli tumepatwa maafa makubwa sana, maana nyumba zote za mtaa Makongoro, Shabani na Mliabedi wote tumepata maafa. Ni nyumba nyingi ambazo zimezuliwa mabati, wananchi wetu hawana pa kulala.
Tunaomba msaada kutoka serikali kuu. Mama Samia, tusikilize, wananchi wote tumeumia. Tuna majanga mtaa mzima wa Makongoro, Mliabedi, Shabani, Musoma, jumla wilaya nzima ya Musoma mjini.
Aidha, wananchi hao wameiomba serikali kuongeza hali ya ulinzi wa mali ili kudhibiti vitendo vya wizi kwa mali zilizookolewa.
Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia sisi, cha kwanza kabisa kulinda mali za wananchi wetu. Sisi kama serikali ya mtaa tunaomba sana mkuu wa wilaya atushushie jeshi la polisi tulinde kwanza mali za watu. Baada ya hapa sasa ndipo tuone tunafanya nini.
Jana usiku kucha tumekesha tunazungukia kuhakikisha usalama wa hizi nyumba, lakini leo asubuhi nimeamkia kufanya tathmini ni nyumba ngapi zimeathiriwa na upepo. Nimekuta ni nyumba 48 katika mtaa wangu wa Kitaji C, nyumba 48 zote zimeathiriwa, lakini baadhi ya kaya watu walikuwa wamejisalimisha kwenda kutafuta hifadhi. Kwa hiyo kwenye kaya nitaendelea kufanya utaratibu kupata idadi kamili ya kaya zilizoathiriwa.
Akipita na kutoa pole kwa wakazi katika mitaa hiyo, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Musoma na mkuu wa wilaya hiyo Juma Chikoka amesema majanga hayo pia yameathiri miundombinu ya taasisi za umma ikiwemo shule na umeme, wakati ambao serikali ikiendelea kufanya tathmini ya madhara yaliyotokea.
Madhara kibinadamu si makubwa sana. Mpaka sasa hivi taarifa zilizokuwepo ni watu wanne tu ndio ambao wamepata madhara, michubuko na vidonda mbalimbali, na ambao wote Wameshapata matibabu. Lakini kwa wale ambao walioathirika kwa maana hawana makazi, kama serikali tutawahifadhi sehemu wakati tunaendelea kufanya si tu tathmini na kutafuta suluhisho ya kuhakikisha kwamba makazi yao yanarudi katika ubora na nafasi yake.
Jitihada zinaendelea, lakini mimi kama mwenye dhamana upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, maeneo mengine ambayo tumeelekeza kwamba maeneo ambayo yameharibika miundombinu haswa pale ambako nguzo za umeme zimeanguka, tutafunga barabara kwa muda. Lakini kuna maeneo mengine ambayo ni hatarishi, kwa mfano kama kwenye kituo cha mafuta, pia tutafunga barabara katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwatake wananchi kushirikiana na vyombo wakati wa zoezi hili, na mwisho itafanyika tathmini ya kila mmoja aliyeguswa na jambo hilo. Serikali kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake watairatibisha na taarifa kamili ya serikali itatoka.
Waumini wa dini ya Kiislamu katika kijiji cha Nyakinyo, kata ya Mahege, wilayani Kibiti mkoani Pwani, wanaomba kushikwa mkono katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili ikiwemo uhaba wa kudumu wa maji na uchakavu wa msikiti mkuu wa kijiji hicho. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa studio.
Wakizungumza na Mahaasin TV, Waislamu wa kijiji cha Nyakinyo wamesema katika kukabiliana na adha zilizopo, wameomba wahisani kuwasaidia kuchimba kisima, ukarabati wa msikiti pamoja na ujenzi wa madrasa.
Changamoto kubwa sana Nyakinyo inayotupata katika msikiti wetu, kwanza kubwa mno maji. Kuna kisima kimoja kimechimbwa shuleni, ndio tumeomba msaada huo kupatiwa maji ya kutusaidia hapa. Ya pili, msikiti wetu kufanyiwa ukarabati, na ya tatu kupatiwa nini madrasa ya vijana wetu.
Tunajitahidi hivyo hivyo kwa michango midogo midogo ambayo kwa kupitia ili tupate maji, maana hata hapa maji yenyewe tu au hiyo sehemu hapa msikitini tumewekewa kima cha maji tupate ndoo 10. Sasa ukiangalia ndoo 10 kwa siku kwa kupitia hayo maji ya kutoka huko shuleni, sasa ndoo 10 zinakuwa hazitutoshi.
Jitihada kadhaa zimechukuliwa na uongozi wa Masjidi Istiqama kwa mashirikiano na waumini wa kijiji cha Nyakinyo kukabiliana na adha hizo, lakini bado hazijazaa matunda, hali inayowalazimu kujitokeza mbele ya Waislamu.
Kwa upande wetu kama uongozi wa msikiti, kwanza tulichukua jitihada kubwa ya kutoa maombi sehemu mbalimbali kwa njia ya barua, na tulipoona bado hatujaweza kupata ufumbuzi, ndipo tukaona sasa tutumie njia ya kurusha taarifa zetu katika vyombo vya habari. Lakini katika jitihada binafsi pia za hapa, kama tulivyotangulia kusema kwamba maji tunayoyatumia ni machache, kwa tunajaribu kuchukua jitihada hayo hayo katika kuhakikisha yanatufikia hapa tulipo. Lakini yako maandalizi mengine kama tulivyoona hapo katika vifaa, mchanga, kuna simenti hapo ndani na mengineyo. Ziko tofali pale mbili tatu ambazo tulipiga kwa maana chache ambazo kuanzia baadhi ya marekebisho ambayo tunayafanya ndani ya eneo hili la msikiti.
Ombi lao kwa Waislamu, wahisani na wadau mbalimbali kuwashika mkono katika kutafutia ufumbuzi adha zinazowakabili waumini wa msikiti wa Istiqama ambao ni msikiti mkuu wa kijiji cha Nyakinyo.
Kwa hiyo tunaomba wale wenye uwezo wa kuweza kutusaidia watusaidie kwa hayo matatu, kisha sisi tuko tayari kwa ajili ya kufuatilia jambo la Mwenyezi Mungu, kufuatilia, kufundisha na kufanya ibada, lakini bado miundo mbinu yetu iko mizito kama hivi.
Wito wangu yani watu waangalie sana wakuu na dini na Waislamu wote waliokuwa nchi ya Tanzania hata nchi za nje, watu waangalie Waislamu wa Nyakinyo, tuna matatizo au mapungufu yetu ndio hayo.
Unaweza kuwasaidia Waislamu wa Nyakinyo kupitia benki ya NMB kwa akaunti namba 21 31 00 42 77 kwa jina la Masjid Istiqama Nyakinyo, au unaweza kuwasiliana nao kupitia 0716 807 213 au 0687 139 525.
Taasisi ya kifedha Benki ya Amana tawi la Arusha imewashika mkono watoto kwa iftari na sadaka mbalimbali, watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wanaolelewa katika kituo cha elimu na malezi Sheikh Salim Chemchem kilichopo maeneo ya Mbauda jijini Arusha. Taarifa yake Shafi Brighton inasimuliwa studio.
Meneja wa tawi la Arusha Benki ya Amana Ali Mde Amesema utaratibu huo wa kufikia makundi yenye mahitaji ni programu endelevu ambayo mbali na kutekeleza ibada, lakini pia sehemu ya kurudisha kwa jamii.
Lakini pia nje ya kufuturisha tumekuwa pia na vitu mbalimbali ambavyo tumevileta vinavyoweza kusaidia katika mwendelezo wa malezi. Kwa hiyo na sisi kama sehemu ya wadau tumeona ni muhimu tuwaunge mkono. Kwanza ni sehemu ya ibada, lakini pia ni utaratibu wa kawaida wa kurudisha katika jamii inayotuzunguka ambao ndio eneo ambalo tunafanya biashara.
Kama tulivyoelezwa katika dini, Mtume wetu anatuambia ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, kwamba mimi na yule atakaye mtunza au na kumlea kwa namna moja ama nyingine mtoto yatima, basi nitakuwa karibu naye kama vilivyokuwa karibu vidole vya viwili hivi huko peponi. Kwa hiyo tukiwa kama Amana Bank tumejumuika katika hili.
Ustadhi Hussein Saidi Muhamedi ni mudiri wa kituo hicho, amesema mbali na changamoto anazopitia, lakini zaidi ya watoto 130 wanapata elimu na malezi kituoni hapo, huku Amana Benki wakiahidi kuzibeba na kwenda kushughulikia baadhi ya changamoto hizo.
Changamoto nyingine kubwa tulionayo, labda mtoto akiugua apate matibabu, vile vile uniform za shule. Kwa mfano hapa tuna wanafunzi ambao wanasoma shule Olmoti, ni mbali sana, nauli wanakwenda kwa toyo, anapanda hapa mpaka round about Kisongo shilingi 2000, kutoka round about mpaka shuleni shilingi 2000 kila siku. Alafu baada ya mwezi wa Ramadhani kwisha, inatakiwa pesa ya chakula 13,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji yetu, kama sintosahau mengine.
Ameeleza na changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo kama kituo, na sehemu ya changamoto zao ambazo wamezieleza, na sisi pia kama benki tumezinoti na tunaweza kuangalia huku mbele katika mahusiano tulionayo kipi ambacho tunaweza tukasaidiana mbeleni kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao.
Imamu wa Masjidi Umar bin Khattabi jijini Arusha na mkurugenzi wa taasisi ya Arusha Subsuna Sheikh Juma Rajabu Ikusi amejumuika na uongozi wa benki ya Amana katika zoezi hilo, na hapa anatoa neno kwa wadau na wahisani mbalimbali.
Waweze kuzitazama jamii hizi ambazo zinahitaji msaada wa karibu, upande wa vyakula, upande wa mavazi na upande wa matibabu, na hili litakuwa ni jambo jema sana kwa wao, haswa katika masiku haya matukufu ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni masiku ya kujilimbikizia na kujitafutia thawabu tele tele kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kulisha ni miongoni mwa ibada ambazo ni muhimu alizoagiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatoa pia kadhalika shukrani za dhati kwa upande wa chuo chetu au madrasa yetu ya Sheikh Salim kuishukuru management nzima ya benki ya Amana kwa kitendo hiki ambacho ni kitendo cha kiungwana na ni jambo zuri ambalo linapaswa kuigwa na taasisi zinginezo ambazo zimo katika nchi yetu na hasa katika jiji letu hili la Arusha.
Shule za msingi za Kiislamu jijini Dar es Salaam zimehimizwa kuweka misingi mizuri ya kufundisha na kuhifadhisha Qur'ani wanafunzi wao ili kuwajengea watoto kuipenda na kukienzi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye Saadi Suleiman.
Wama tashauna illa an yashaa Allah inna Allaha kana aliman hakima.
Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis. Fala uqsimu bisshafaq wal layli wama wasaq wal qamari idha ittasaq wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayi'atihi.
Masha Allah, ama hakika samaki mkunje angali mbichi. Hawa ni watoto wadogo kutoka shule ya msingi Mbagala Islamiki wakionyesha umahiri wao katika kusoma na kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili kulinda vipaji na uwezo wa watoto mfano wa hawa, wito unatolewa kwa wazazi na walezi.
Ni waase ndugu wazazi, walezi, tuzingatie sana walimu ambao wanaofanya jitihada kuwafundisha watoto wetu kuijua Qur'an. Wanafanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo kwa hakika kazi wanayoifanya haina budi kuwalipa, na malipo yake hayatoshi hata tukiwapa kwa thumni ya fedha, kwa thamani ya fedha haitoshi, bali tunachotakiwa kuwa nao karibu watoto wetu ili kuweza kuona nini wanachofundishwa na kwenda nao sambamba kwa kile ambacho wanachofundishwa.
Kwa hiyo tunatoa wito walimu wote na mashekhe wote wasimamie hili. Pale ambapo panahitajika kwamba watu wanataka kufanya mashindano ya Qur'ani, basi wale ambao wanakuwa na ziada ya kuwasaidia hao walimu, basi tunatoa wito wawasaidie, na wale ambao wanakuwa na hamasa vile vile kama kufanikisha jambo liende kwa ajili ya watoto wasome Qur'ani, tunawakaribisha na waone kwamba jambo hili wanaimarisha dini, na dini ni Qur'an.
Katika kuwajengea uwezo na kukuza vipaji vya watoto katika kuisoma na kuhifadhi Qur'ani, wito umetolewa kwa walimu wa madrasa kata ya Mbagala kufanya mashindano ya Qur'ani mara kwa mara.
Japokuwa tumeshuhudia baadhi ya madrasa zimefanya mashindano ya Qur'ani, lakini pia tunasema wafanye juhudi kubwa. Tumeshuhudia mbalimbali watu wanafanya Qur'ani na wanashindana. Sasa wito wangu kama shekhe wa kata, tuyafanye mashindano kwa ikhlasi, lakini pia tuone kwamba ni jambo analolifanya ni jambo ambalo linamfanya mtoto ajengeke kiimani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isomeni Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni haraka mno mtu kumchoropoka au kutoka kwa mtu kuliko ngamia kukimbia katika kamba yake. Hii ni kuonesha kwamba wanaolifanya hawa walimu jambo hili la kuwahifadhisha watoto Qur'ani ni kumchunga na kumwepusha kijana yote ambaye alisoma Qur'ani alafu akasahau.
Mmoja wa washindi wa mashindano hayo, Hudhaifa Saidi, mbali na kueleza namna alivyoweza kuhifadhi Qur'ani bila ya kuathiri masomo ya elimu ya mazingira, amewahusia wanafunzi kutoiweka pembeni Qur'ani kwa sababu ya shule.
Namshukuru Allah maana nimeshinda kwa mapenzi ya Allah, na pia nawahusia wengine wazidi kuisoma Qur'an, itaweza kuwanyanyua.
Na watumishi wa shirika la umeme Zanzibar ZECO tawi la Pemba wamejumuika pamoja katika iftari na watoto yatima wanaolelewa katika vituo mbalimbali katika mkoa wa Kusini Pemba, jamii ikihimizwa kuwa karibu na watoto hao. Hafla ya iftari hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa bustani ya Mwanamashungi Chake Chake imeshirikisha viongozi mbalimbali, ambapo mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kusini Rashid Hadid Rashid amesema jamii kuhakikisha yatima wanapata huduma zote za msingi ikiwemo elimu, malazi na chakula bora.
Yatima anatakiwa tumshughulikie, tumuenzi, tumpe huduma zote ili na yeye ajisikie faraja katika maisha haya tunaokwenda nayo. Dini yetu zimesisitiza juu ya swala zima la kuwalea mayatima. Kuna kuwalea mayatima na swala zima la kuwapa uwezo mayatima, kula nao pamoja na kuwa karibu nao pamoja. Zimezungumzwa katika aya mbalimbali. Sasa hili mlilolifanya ni sadaka kwenu, kwa sababu mkitoa sadaka mnajiombea dua wenyewe.
Kaimu meneja wa shirika la umeme ZECO kisiwani Pemba Haji Khatibu Haji amesema lengo la kuwajumuisha wafanyakazi na watoto yatima ni kuwa karibu na watoto hao.
Tumejumuika pamoja kwa ajili ya kupata iftari kwa pamoja, wafanyakazi wa shirika la umeme. Lakini pia jambo la tatu, tumekusanya mayatima kwa ajili ya kuwaftarisha ikiwa ni kama sadaka yetu. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo siku ya leo yametukusanya hapa.
Sheikh Mkumbwa Rajab Hamisi ni mmoja wa watumishi wa shirika la umeme Zanzibar ZECO. Akitoa nasaha zake amehimiza suala la uadilifu ikiwa ni pamoja na kulinda amani ya nchi.
Tufundishwa subra, kuzidhibiti nafsi zetu. Miongoni mwa hayo ni kufanya majukumu yetu kwa uadilifu na kuacha kufanya ubadhirifu. Kama tumejizuia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kufanya chochote kile ambacho ni kibaya, basi hiyo ni madarasa katika muda uliobakia wote tuishi hivyo. Hilo ndio lengo kubwa. Lakini kubwa zaidi ni msisitizo wa amani na utulivu katika nchi. Hilo ni kipaumbele hata katika dini yetu, tutakiwa tutunze sana amani, na tunasihi jamii iwe katika msimamo wa kuchunga na kuitunza amani.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV,
Channel namba 455 katika Kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Raia watatu wameuawa siku ya Jumapili katika shambulizi la makombora lililofanywa na kikosi cha RSF katika eneo la Omdurmani karibu na Khartoum, siku mbili tu baada ya jeshi la Sudani kutoa tena ikulu ya rais katika mji mkuu huo. Mashuhuda wanasema mashambulizi hayo ni miongoni mwa mabaya zaidi katika miezi ya hivi karibuni, ambapo watoto wawili na mwanamke mmoja waliuawa huku wengine wanane wakijeruhiwa. Tangu Aprili 2023, vita kati ya jeshi la serikali na RSF vimesababisha vifo vya makumi na maelfu ya watu, huku watu milioni 12 wakilazimika kuhama makazi yao na kuibua mzozo mkubwa wa njaa na ukimbizi duniani. Licha ya jeshi kupata ushindi muhimu mjini Khartoum, wachambuzi wanaonya kuwa mapigano yanaweza kuendelea kwa muda mrefu kutokana na RSF kushikilia maeneo mengi nchini humo na kuendelea kushambulia raia hasa katika jimbo la Darfur. Kwingineko, wizara ya afya katika ukanda wa Gaza imesema mashambulizi yaliyofanywa na Israel usiku wa kuamkia Machi 21 katika hospitali ya Nasr katika eneo la Khan Yunus kusini mwa ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya watu wawili na wengine wamejeruhiwa na yamesababisha moto mkubwa. Kwa mujibu wa wizara hiyo ya afya iliyo chini ya Hamas, waliuawa katika shambulizo hilo ni pamoja na mvulana wa miaka 16 ambaye alifanyiwa upasuaji siku mbili zilizopita na Ismail Barhum ambaye ni mwanachama wa Hamas ambaye alikuwa anatibiwa hospitalini hapo. Jeshi la Israel limesema limefanya shambulio hilo katika hospitali ya Nasr likiwalenga wanamgambo wa Hamas wanaoendesha shughuli zao katika hospitali hiyo na kuilaumu Hamas kwa mauaji ya raia kwa kuendesha shughuli zake katika maeneo yenye watu wengi. Hadi sasa zaidi ya Palestina 50,000 wameuawa katika vita hivyo vya miezi 17 kwa mujibu wa wizara ya afya ya Gaza. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa washirika wa Ukraine kuongeza shinikizo dhidi ya Moscow ili kusitisha vita kufuatia shambulizi la droni za Urusi lililosababisha vifo vya watu 7 usiku wa kuamkia siku ya Jumapili. Akizungumza kabla ya mazungumzo kuhusu usitishaji mapigano nchini Saudi Arabia kati ya wajumbe wa Marekani na Ukraine, Zelensky amesema ni lazima vikwazo dhidi ya Urusi viimarishwe ili kuzuia mashambulizi zaidi na kuongeza kuwa wiki hii pekee silaha zaidi ya 2600 zilitumiwa dhidi ya Ukraine, nyingi zikiwa na vipuri kutoka nje. Hata hivyo, Urusi imesema mazungumzo hayo yatakuwa magumu na kwamba ndiyo kwanza inaanza, huku swala kuu likiwa ni makubaliano ya awali kuhusu kusafirisha nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Marekani inasema ina matumaini ya mafanikio kuhusu usitishaji mapigano katika eneo hilo, ingawa awali Rais Putin alikataa pendekezo la kusimamisha vita kabisa kwa siku 30, akipendekeza badala yake kusitisha mashambulizi kwenye vituo vya nishati pekee. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Kaya kadhaa za kosa makazi mjini Musoma mkoani Mara kufuatia mvua iliyoambatana na upepo mkali kuezua makazi yao na kuharibu miundombinu na taasisi za umma na binafsi. Waislamu wa kijiji cha Nyakinyo kata ya Mahenge wilayani Kibiti mkoani Pwani waomba kushikwa mkono ili kuchimbiwa kisima kukabiliana na adha ya maji msikitini. Katika habari za kimataifa, Israeli yaendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah kwa majaliwa wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilali Sefuriami nikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA wa saa 24 zijazo.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Nikukaribishe kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo yote ya maziwa makuu hapa nchini, na hali hii inatarajiwa pia kuonekana katika maeneo ya pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi. Kwa upande wa pwani ya kusini ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na usiku wa leo, ndugu mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na yale magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani ya kaskazini isipokuwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yote yanayopatikana katika mikoa ya Dodoma na Singida pamoja na yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa baadhi ya maeneo hapa nchini kwa siku 4 zinazokuja. Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua pamoja na ngurumo za radi. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, vipindi vya mvua pamoja na ngurumo za radi navyo vinatarajiwa. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, mvua na ngurumo za radi vinatarajiwa katika siku 4 zijazo, na hali hii inatarajiwa pia kuonekana katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, halikadhalika na mkoa wa Mbeya katika siku 4 zijazo, vipindi vya mvua pamoja na ngurumo za radi. Mkoa wa Morogoro nao pia unatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua pamoja na ngurumo za radi, halikadhalika na maeneo yote ya mkoa wa Arusha. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.